Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Jumuiya ya Afrika Mashariki imeafikiana kuwasilisha mgombea mmoja kwa wadhifa wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU. Haya ni kwa mujibu wa Rais William Ruto ambaye amehutubia kongamano la wabunge wa Afrika Mashariki EALA lililofanyika leo jijini Nairobi. Ruto anasema ni wakati wa eneo hili kupata wadhifa huo. Taifa la Kenya limekuwa likimpigia debe kiongozi wa upinzani humu nchini Raila Odinga. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Rais William Ruto amesema nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki imeafikiana kuwasilisha jina la mgombea mmoja katika kinyang'anyiro cha wadhifa wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU yenye makao yake ya jijini Addis Ababa, Ethiopia.
We have sat down in the spirit of the East African Community. We have consulted as heads of state from the East African Community together, and we have agreed to sponsor one candidate.
Rais amezungumza wakati akihutubia kongamano la wabunge wanachama wa Afrika Mashariki EALA katika bunge la kitaifa jijini Nairobi, ambapo amesema ni fursa kwa eneo hili kupata wadhifa huo ambao kwa sasa unashikiliwa na Moussa Faki kutoka taifa la Chad linalopatikana Afrika Magharibi.
As the term of Moussa Faki, our current chair, comes to an end, it is going to be the turn for East Africa to provide the chair of the Africa Union.
Taifa la Kenya limemuunga mkono aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuteuliwa katika wadhifa huo. Harakati za kusakwa kwa uungwaji mkono zaidi kwa Odinga kulipigwa jeki baada ya Rais William Ruto kumtwika jukumu mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kushawishi baadhi ya viongozi wa Afrika kumpigia kura Odinga kuchaguliwa katika wadhifa huo. Kadhalika, Rais Ruto amewataka wajumbe wa Bunge la Afrika Mashariki kubuni sheria zitakazoimarisha uwiano baina ya mataifa ya ukanda huo wa Afrika Mashariki ili kuchochea ukuaji wa biashara, miundo msingi na usalama kwa ujumla.
Our customs union is on the move, with this assembly creating legislative frameworks to establish a common external tariff, uniform customs rules and procedures, and common rules of origin. And I want to congratulate members here for being patriotic to EAC and making sure these instruments are in place.
Aidha, kiongozi huyo wa taifa ameyataka mashirika ya kimataifa yanayokopesha mataifa ya Afrika fedha kubadili muda wa ulipaji wa madeni hayo kutoka miaka 10 hadi 15 na kurefusha muda huo kufika miaka 40 hadi 50.
And I am very confident that the fact that World Bank accepted that this was a necessary exercise confirms to us that somebody somewhere is listening to what we are saying. You know? And our position is it is not going to be done until it is done.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.